Mambo ni mengi, muda ni mchache, yani muda hautoshi kabisa. Kila ukitamani kufanya hiki basi kinaibuka na hiki, kila hii dunia ni ya maajabu, dunia ina vimbwanga, dunia ina mavitu kibao kibao. Ukitaka kuyafuatilia yote basi lazima umie kichwa, kwa sababu lazima hapo utakiacha hiki utaenda kufanya kile, kile nacho utakiona kifai, utakifanya hiki, kile utafanya, yani ni vurugu mechi, yani hivyo yani. Sasa kitu ambacho kimenileta ama kimenisogeza hapa bana, aisee, ndio maana watu wanasemaga kwamba hii familia ni ya Kiswahili au hii familia huwa ina mambo fulani hivi ambayo yani hayaeleweki eleweki. Sasa hapa sijui kani quote vibaya kwamba nazungumzia familia gani. Anyway, iko hivi, hope unaelewa kitu ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya Petit Man pamoja na Esma, mtoto wa Bi Sandra ama Mama Dangote. Mama Dangote mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye ana watoto wake hao watatu, ambao hao hao watoto wake watatu ndo vile vile ni watoto pia wa Uncle Shamte ambaye ni mume wake. Kwa hiyo yeye na mume wake Uncle Shamte, basi tunukuu hivyo, wana watoto watatu, kuna Esma, kuna Diamond Platnumz na Romy Johnson. Kwa hiyo huyu Esma huyu ambaye ni kipenzi chake Mama Dangote ambaye ni mtoto wa kike sasa wa pekee kabisa, unajua kabisa kwamba mahusiano yao na Petit mpaka sasa hivi hayaeleweki vizuri kwamba bado wako kwenye mahusiano ama ni vipi. Lakini mama Dangote ama Bi Sandra ni mtu ambaye anayapigania sana mahusiano, akanatamani leo kesho huyu Esma, huyu mtoto wake basi aolewe na Petit Man, kwa sababu unaona kabisa damu zimeendana. Wewe mwenyewe kama unamfuatilia, ni mfuatiliaji mzuri, na utapata kuona kabisa kwamba Petit na Diamond na mama yake na Diamond ama na Uncle Shamte ambaye ni mume wa mama yake Diamond, unaona kabisa kwamba yani kuna baadhi ya vitu huwa wanavifanyaga hata kwenye picha, wakiposti picha Petit lazima comment pale, na hata mara nyingi yani wana urafiki fulani hivi na Uncle Shamte, yani Petit ana urafiki fulani hivi na Uncle Shamte. Hata kwa upande wa comment kwenye posti za Mama Dangote, wewe mwenyewe unaona Petit anavyojikomentishaga na Mama Dangote lazima ajibu comment ya Petit Man. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea na Petit anapendwa sana na hawa wakwe zake. Sema sijajua sasa kwa upande wa wakwe wa Petit Man kwamba wanampenda huyu Esma ama ni vipi, na je kitu ambacho kinasababisha mpaka hawa watu waingie kwenye mahusiano then wakati yani watoke waingie watoke au wasifunge ndoa, kwa sababu ni muda mrefu sasa na wana mtoto, wanakale kabinti ka bibi tarajwa kikale, yani ni mtoto wao. Sasa wewe unaona kabisa kwamba yani da, unaona kabisa yani kwamba kuna vitu ambavyo wanatakiwa viweke sawa, basi hata kuoana vile vile wafunge ndoa ili mambo mengine yaendelee, ili furaha ya mama ikamilike. Sasa eti inasemekana bana, kumbe huyu Esma huko ukweni huko yeye yani damu haziendani kabisa na upande wa ukwe wake, yani ukweni kwa kina Petit, yani kwa wazazi wa Petit Man damu haziendani kabisa, yani hawapiki chungu kimoja, yani kati ya wakwe pamoja na Esma Platnumz. Mimi sielewi ni kwa nini, ila kuna habari fulani hivi ambayo inazagazagaa nao ikizungumzia kwamba huyo mtoto wa Bi Sandra ama Esma eti kachezea kipigo ukweni huko. Sasa usiniulize ilikuwaje kaenda ukweni kachezea vipigo au alikutana wapi na wakwe zake. Na wako sio lazima wawe baba na mama tu mzaa chema, hapana, kuna wale mawifi, kuna wale sijui kina nani, kuna watu kibao tu wanaunda huko, unajua. Sasa huenda kuna vitu ambavyo hivyo, sasa sielewi kachezea kichapo hivyo kivipi ama kachezea vibao huko kwenye kivipi, lakini unaona kabisa eti inasemekana mama mkwe anadai eti Esma kamloga mwanae Petit, yani kwamba kuna matunguli pale yamepita. Aise, jamani jamani, mbona mnaisakama hii familia kwa skendo kama hizi? Kwa sababu ina maana kama huyu Esma hapa inasemekana hivi kamroga Petit au kuna vitu ambavyo amevifanya mama huyu kudai kwamba kamroga mwanae. Sasa hili sio la Esma pekee, kwa sababu Esma ni mwanafamilia wa Diamond. Kwa hapa ni familia nzima ya Diamond itakuwa imechafuka, sio Esma pekee anayeangaliwa. Linaloangaliwa ni lile jina, I mean la wazee na vitu vingine kama hivyo. Sasa unaona kabisa kwamba kuna doa tayari limeingia tena katika familia hii ya Mama Diamond. Kumbe huenda hii ndio sababu kubwa ambayo inasababisha Petit asimuoe Esma, kwa sababu huenda huko ukweni huko yani hawapatani vizuri na hapatani vizuri na wako zake, na kama unavyoona sasa, sielewi mama mkwe alichukua kigezo kipi mpaka cha kudai haya yote ama cha kusema haya mambo yote kwamba Amemroga mtoto wake, amemwona mtoto wake amepungukiwa vitu gani, labda kwa upande wa pesa amedrop kiuchumi au amefanya kitu gani, mimi sielewi, ila ndio kitu ambacho kinasemekana huko. Na sasa kwa kuwa Mama Dangote yeye anapenda sana haya mahusiano yaendelee, anapenda sana Esma awe na Petit Man kuliko mwanaume mwingine yoyote yule, na ndio maana unaona kabisa kwamba wanaachana lakini wanarudiana. Kuna kipindi tulikuwa tumeona kabisa kwamba waliachana, lakini baadaye wakaja kurudiana kwa kasi ya ajabu. Mapicha picha kila muda yakawa yanapostiwa na Esma, unaona kabisa kwamba kweli mambo yamerudi. Lakini sasa hivi kimya, huoni picha, huoni posti, huoni comment kumzungumzia Petit, huoni kitu chochote. Kwa hiyo ni ishara kwamba yani kuna vitu ambavyo haviko sawa, na inasemekana kwamba baada ya kuchezeka kipigo ukweni, Esma alichoropoa mimba ya jamaa. Sasa sielewi ilikuwaje hiyo mimba ilikuwa lini tena alipewa mimba na jamaa, sijui lini akaamua kuchomoa mimba ya jamaa kwa hasira zile, unajua kwamba mimi nalea kabinti, nalea mtoto wako tumboni huko, alafu kumbe upande huko wananihukumu mimi kwa maneno haya. Sasa huko kwa upande mwingine, sasa upande wa Esma huko ambapo ni kwa Mama Diamond, yani yeye ni kwamba ikiisha tu iftari ama Ramadhani ikiisha anataka afunge ndoa. Yani huyu Esma Ramadhani ikiisha, after Ramadhan, yani mama huyu anatamani hata huyu Petit Man na Esma wafunge ndoa. Unajua, na haya ni mawazo ya baba na mama. Unajua hakuna kitu kizuri kwamba kile unachokiishi mtoto wako akifanye basi kifanyike kweli, japokuwa huwezi kujua wao wenyewe ni vipi. Ila mimi naamini wanapendana, sema tu ndo hizi kasoro kasoro za kutoelewana huko ukweni, lakini kuna vitu ambavyo, kuna vitu yani fulani fulani viwa vinaenda sambamba. Kwa hiyo hawa wanatamani sana basi wasizae hata mtoto mwingine kabla ya kuingia kwenye ndoa. Yaani nahisi Mama Dangote ndoa kitu ambacho anakitamani kwamba hawa watu wafunge ndoa. Ndio maana kutoa hili tamko kwamba nao wakaambiwa after Ramadhani lazima afunge ndoa na huyu mtoto, yani huyu Petit kaambiwa ikiisha Ramadhani funga ndoa na mtoto wangu, la sivyo hapa upate mtaji. Na kama unavyojua kabisa kwamba yani hawa wana ushikaji fulani vya Uncle Shamte na Petit, huenda hata kwenye mambo ya biashara kuna vitu ambavyo huwa wanashirikiana sana. Sasa sipomuoa binti kuna vitu ambavyo atavipoteza. Kuna vitu kabisa hapa Petit anaweza akavipoteza, kuzingatia hii ni familia ambayo yenye pesa. Kwa huenda Petit naye anampenda sana Esma, lakini ndio hivyo sasa, anapotokea mambo kama haya au wako tena wakishamkataa mtu, wewe mwenyewe unakuwa yani lazima unywee, unashindwa kuwa na utetezi sasa, yani kwamba da, mimi mzazi hata hivi mzee atanielewa kweli, nani mama atanielewa kweli kama tayari kashaika. Unajua bora hata kesi iwe vitu vingine kuliko kesi iingie kwenye upande wa matunguli, ni mbaya sana. Yaani bora hata umchukie mtu kwa vitu vingine kuliko kumchukia mtu kwa sababu eti inasemekana ni mtu ambaye ni mshirikina ama ni vipi, inakuwa ni kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha ya mtu, katika maisha ya kawaida, hata kwenye maisha ya mahusiano inapoteza kabisa imani ya mtu, yani kwamba unashindwa kumwamini tena na hata ule upendo kabisa unatoka, hawezi akaongea kitu chochote akaeleweka. Kwa hiyo ndio hiki kitu ambacho sielewi mimi itakuwaje, lakini ndio inasemekana hivyo, ni vitu ambavyo huko kwenye peji fulani vya udaku vimeripotiwa hivyo, na mimi nimekuletea we nipate kukujuza tuweze kujadili kwamba ni namna gani vipi. Je, haya mambo yana ukweli wowote au ndio kuichafua tu tena familia hii ya Mama Dangote na vitu vingine kama hivi? Na we nataka kufahamu kwamba ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaoikubali hii kapo ya Petit Man na Esma, au ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaichukia? Anyway, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii news? Nakupa huru kutoa comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia na kuwa karibu na sisi zaidi. Endelea kushare na kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Rich Star.